Kuna message ambayo naweza nikaizungumza ama kuiwakilisha kwa watu kama sijafunuliwa. Inaweza ikawa ya kwangu, lakini Mungu akawa ameiweka kwenye mawazo yangu. Iko hivi: mbinguni hakuna wafuatao. Mbinguni hakuna maraisi. Mwambie mwenzako, mbinguni hakuna maraisi. Ongea kwa sauti, sema mbinguni hakuna maraisi.
Mbinguni hakuna maraisi.
Mbinguni hakuna wanasiasa.
Yes.
Mbinguni hakuna wachungaji. Hakuna manabii, hakuna mitume. Mbinguni hakuna maprofesa, hakuna madaktari.
Yes.
Mbinguni hakuna wasomi, wala mbinguni hakuna ambao hawajasoma. Mbinguni hakuna mapolisi. Mbinguni hakuna wanaume, hakuna wanawake. I don't know kama kuna mtu ananielewa ninachosema.
Yes.
Mbinguni I don't know kama hakuna mainjinia. Mbinguni hakuna matajiri wala hakuna maskini.
Yes.
Mbinguni wako waliolitumikia kusudi la Mungu hapa duniani.
Hallelujah.
Mbinguni wako waliolitimiza kusudi la Mungu.
Oh yes.
Biblia inasema Daudi akalitumikia kusudi la Mungu, akalala na babaze. Mbinguni hakuna chawa, hakuna machawa. Mbinguni hakuna wapambe. Hutawakuta. Mbinguni kuna watu waliotumikia kusudi la Mungu.
Amen.
Kuna mtu ananielewa eh?
Amina.
Sehemu yoyote ulioko, iwe sehemu ya kiroho ama ya kimwili. Napomaanisha ya kiroho, ya kiserikali, ya kisiasa, ya kielimu, ama ni daktari wa afya, ama ni injinia, ama ni baba wa familia, ama mama wa familia, ama ni mchungaji, ama ni nabii.
Yes.
Muombe Mungu neema ya kulitumikia kusudi lake na kulitimiza kusudi lake ukiwa hapa duniani. Maana mbinguni hakuna baba na mama, hakuna maraisi, hakuna madaktari, hakuna mainjinia, hakuna wabunge, hakuna mawaziri, hakuna mitume, hakuna manabii, hakuna wachungaji.
Yes.
Kuna waliolitumikia kusudi la Bwana.
Amen. True man of God.
Kama wewe ni waziri haujalitumikia kusudi la Bwana, wewe sio tofauti na mimba iliyoharibika ikiwa na mwezi mmoja. Kama wewe ni profesa, ni daktari, hujalitumikia kusudi la Bwana, huna tofauti na mimba iliyoharibika. Utashangaa kweli, kumbe Mungu amekupa hiyo nafasi ya kisiasa, nafasi ya kiserikali, nafasi ya ukurugenzi, ya baba na mama, ili ulitimize kusudi. Unaweza ukawa mchungaji na usilitumikie kusudi.
Amen.
Unaweza ukawa ni nabii usilitumikie kusudi.
Teach me.
Unaweza kuwa mwinjilisti usilitumikie kusudi. Omba sana ulitumikie kusudi. Kwa nini Mungu alikupeleka nje ya nchi? Alikupeleka nje ya nchi ili ukale bata. Mungu alikupeleka nje ya nchi ili ulitumikie kusudi, na kwa bahati mbaya hujui. I don't know kama kuna mtu ananielewa. Kuna watu leo wanalia maisha ni magumu, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa tight, kwa sababu kuna kusudi unatakiwa kulitumikia, wewe ulitumikii. Unakwenda kwa akili zako na kwa ufahamu wako, tena huku ukiwa unawaogopa watu wanasemaje, watu wataongeaje. Watu walioitwa kulitumikia kusudi huwa hawaogopi watu, hawatikisiki na maneno ya watu, hawatikisiki na mawazo ya watu.
Oh yes.
Am I talking something here or not? Naongea na watu walioko hapa, watu walioko nyumbani. Kama uko hapa au uko nyumbani, nisikie amen kubwa.
Tulioko hapa. Amina.